Yes, bana, moja kati ya klabu kubwa kwa kutokea ulimwenguni ni klabu ya Manchester United, klabu ambayo ina mashabiki wengi pia duniani. Ukitaja vilabu vyenye mashabiki wengi duniani, klabu ya Mashetani Wekundu Manchester United inakuwa ni miongoni mwa vilabu hivyo, na hivi karibuni imeachia mchoro wa mwonekano wa uwanja wake mpya wa klabu hii ya Manchester United ambao utatambulika kwa jina la mradi kama Wembley ya Kaskazini. Umeelewa vizuri bana eh? Hilo ni jina la mradi. Ukitizama picha, huo ndo mchoro wenyewe wa namna ambavyo uwanja wa Manchester United utaonekana na umewekwa hadharani namna ambavyo utakavyokuwa. Mmiliki mwenza wa klabu hiyo yenye maskani yake pale Old Trafford, bilionea Sir Jim Ratcliffe amepanga kujenga uwanja wa kisasa utakaokuwa bora kuliko wa timu nyingine zote kule barani Ulaya. Yaani uwanja huo wa United utakuwa ni uwanja bora kuliko viwanja vya klabu nyingine yote ambayo nafahamu kule barani Ulaya, sio Chelsea, sio Liverpool, sio Madrid, sio Barcelona, sio Bayern Munich, sio Paris Saint-Germain. Yani uwanja United utakuwa bora kuliko viwanja vingine vyote. Wakati uwanja wa sasa Old Trafford ukiwa na uwezo wa kuingiza takriban watazamaji 75,000, unahitajika kuboreshwa kwa kujengwa upya ambapo gharama zake zinaweza kufikia pauni bilioni 1 ambayo ni sawa na trilioni za Kitanzania trilioni 3.2. Na uwanja huo mpya utahusisha teknolojia zote kuanzia kwenye paa ambapo tajiri Sir Jim amevutiwa na uwanja mpya wa Real Madrid, ule wa Tottenham Hotspur, hivyo anataka kuifanya Old Trafford kuwa matata zaidi, na mpango ni kwamba uwanja huo uwe na uwezo wa kuingiza mashabiki 100,000. Na kwenye mpango wa ujenzi huo, bilionea huyo ametengeneza timu maalum itakayoongozwa na Lord Sebastian Coe ambaye atakuwa pamoja na Gary Neville watakapokuwa katika mchango mzima huo wa kuwa sehemu ya wajumbe wa kuwezesha ujenzi wa uwanja mpya wa kikosi cha United. Uwanja unaoona vipi? Ukitazama kwenye picha mchoro huo, United watakuwa na uwanja wa aina gani na umepokeaje taarifa hii? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawia sako kwa bako. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Twende TikTok kule tunapatikana kwa jina la VOT Media Mwanza, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at VOT Media. Endelea kuwa pamoja na sisi YouTube, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ili uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utua. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.